E bana, tupo kwenye jambo la Simba watani wa jadi. Moja kati ya mtu ambaye amekiapenisha hapa ni DJ Misso Misondo. Misso Misondo bwana, kila anapokutana na jukwaa kama hili anafanya balaa zito. Misso, kwanza uko vizuri?
Fresh fresh.
Poa.
Sana tu bro.
Bwana, nataka tujue mpaka sasa hivi unajisikiaje kwanza kuitwa kwenye tukio kubwa kama hili na kufanya balaa zito?
Kwanza niwape pongezi timu zetu kwa kufikiria kufanya hivi. Unajua sio siku zote tunaangalia tu wachezaji, hata sio wenyewe mashabiki lazima tupate time tutengeneze competition tukichafue kama hivi. Kwa hiyo kwanza niwape pongezi kwa sababu ni idea nzuri, lakini pia nimefurahi sana kwa kuona wamenipa hii nafasi kwa sababu ni kitu kikubwa kuja kuperform, na maana mimi wanaonifuatilia ni mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba pia. Kwa hiyo wote wameona kwenye hili nastahili kuja kuwapa burudani na vibe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho unajisikia furaha na imekuwa poa sana.
Misso, siri kubwa ni nini? Misso yule ambaye wakati anakuja mjini mpaka hivi sasa mashabiki bado wanataka ile ladha ambayo unawapa. Siri kubwa iliyokuwepo nyuma ya Misso Misondo ni ipi?
Unajua kitu cha kwanza ni mziki. Mziki ambao mimi naufanya ni mziki wa tofauti na mara nyingi watu wameupokea kutoka kwangu tu, hawajaonaga sehemu nyingine yote. Na kitu kingine, unajua sasa hivi mziki ndio umeteka dunia. Ni vitu viwili, kuna mpira lakini pia kuna mziki.
Ndio.
Mziki nao umechukua nafasi kubwa, kwa hiyo kuna numbers kubwa ya timu ambayo inafuatilia mpira.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hili naona kuna performance kubwa ambazo zinafanyika za wasanii na mashabiki wanasupport.
Ndio.
Kwa mfano kama mechi ya leo hii ni mechi kubwa sana na tumeona umati, kuna raia kama wote.
Ndio.
Kwa hiyo uzuri mimi nachoona kwamba kwanza nitoe tu shukrani kwa mashabiki wa namna wanavyonisupport na maana wananipa nguvu ya kuendelea kufanya muziki. Na maana ingekuwa kama hamna support yoyote, nisingekuwa na nguvu yoyote ya kuendelea kufanya poa.
Nani alikutafuta kwenye hii issue, kwa sababu tunajua wewe ni Simba? Nani alikupigia simu kwambia Misso njoo bwana?
Nilipigiwa na watu wote, wahusika wote nilipigiwa nao. Ila mtu wa kwanza kabisa waliweza kunipigia waheshimiwa viongozi wa juu.
Ndio.
Wakaniomba, baada ya hapo tulipo confirm wakanikabidhi kwa kamati ambayo ina educate hivi vitu, tukawa tumeconfirm fresh.
Umepiga ngoma na kuuza mashabiki nyie wa Simba mnaongoza pale bao 2. Ulikuwa na mzuka namna gani? Tunajua wewe ni Simba bwana.
Kwa kweli nimefurahi sana na game inapendeza, lakini ni kutangulia ushindi bado. Hapo kuna goli mbili unakuja kushangaa mpira unaisha. Tusharudishwa hizo mbili na tushachapwa mbili zingine. Kwa hivyo vyote vinaweza vikatokea. Kwa hiyo kikubwa tu ni fly. Mpira ujue mpira wote wanacheza vizuri. Mpira uko vizuri, wote wanacheza vizuri. Ila ujue kwenye mpira lazima yapatikane magoli. Kwa hiyo ni kawaida sana kukiwa magoli yanapatikana kwa upande wa Simba, sio mbaya.
Tumekutana na sasa tupo kwenye mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka Misso Misondo.
Yeah.
Kitu gani ambacho katika huu mwaka 2025 unakifurahia kwa upande wako wewe?
Kitu cha kwanza ninachofurahi, muziki umekuwa sana na nimeona wasanii wengi sana wamepata mafanikio huu mwaka, yani tuache masiara.
Ndio.
Wamepata mafanikio mengi sana, tunaona vitu walivyovifanya. Kwa hiyo tunajua ni support ya mashabiki kwa sababu ndio wana streams ngoma, wanasikiliza, wanatupa mashow, wanatusupport kwenye majukwaa. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho tunakiona ni kizuri sana, kwa hiyo nategemea kwa miaka ya mbele izidi kufanya hivyo hivyo. Ya, kwa sababu italeta tija na italeta chachu ya kufanya kazi.
Good moment kwa huu mwaka ni ipi?
Ya.
Good moment kwa upande wako.
Kwa upande wangu kwa huu mwaka mimi binafsi nikijizungumzia, ujue mimi naye kidogo nimepiga hatua mbili tatu, sio kama vile kwa mwaka uliopita.
Ndio.
Na nashukuru mwaka huu nilikuwa na ndoto ya kumjengea mama yangu, nashukuru mwaka huu nilifanikiwa.
Ndio.
Ya, na nadhani fans wangu waliona.
Ndio.
Na tunafanya vile kwa sababu unajua unapomsupport mtu ukiona na maendeleo na mafanikio, ina maana naona unapata nguvu ya kuendelea kumsupport.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki wanavyoona tunafanikiwa, tunapiga hatua, nao ndo wanapata nguvu ya kuendelea kutusupport kwa sababu wana imani itafika mbali zaidi. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani ni hicho, lakini pia naona numbers kubwa sana za mashabiki ambao wananifuatilia zinaongezeka siku hadi siku, ndani ya nchi hadi nje ya nchi.
Bad moment ambayo ilikukuta kwa huu mwaka.
Bad moment zipo na unajua sasa hivi kwa wakati huu wasanii tumepitia na tunaendelea kupitia kipindi kigumu. Nadhani hicho kila msanii anakifahamu na hata kwa mashabiki pia, kwa changamoto tu ndogo ndogo ambazo zimetokea za hapa na pale ambazo zipo tu zinatokea kwenye maisha ya kila siku.
Ndio. Yeah.
Ya hicho ndio kitu kimoja hapo. Lakini bad moment zingine zipo tu za maisha ya kila siku. Siku unaweza ukaona hela ya mafuta gari, siku una hela ya mboga, siku na hizo hivyo vitu vipo tu kwa maisha ya kila binadamu.
Ndio. Malengo yako katika msimu wa mwaka mpya ni yapi?
Malengo ya kwanza nafikiri ni kufanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kuwaheshimisha mashabiki.
Ndio.
Sio kana kana wanatumia nguvu kubwa kutusapoti alafu sisi tunawaangusha. Unajua mna kitu kinauma, mtu anatumia nguvu kubwa kusapoti, unanunua bando, unaangalia ngoma za watu, una comment kwenye page, hapo hapo tena kwenye mashow unalipa viingilio.
Lakini pia kwenye ubishi, unajua wauni wanabishana timu hii timu hii, watu wanamaliza sauti, wanapigana, wanachukizana. Kwa hiyo kwa zile moment ambazo wanapitia mashabiki, lazima tuonyeshe mafanikio ili wajue kuwa mtu ambaye tunampambania naye anajibu kwa vitendo. Ya, kweli.
Ongea na mashabiki wako hivi sasa.
Kitu cha kwanza ambacho ni cha kuongea na wanangu, mashabiki zangu, vipenzi vyangu, hapa naelekea kuachia project tatu ambazo nimefanya na wasanii wakubwa wapo kwenye top 10 ya Bongo. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula na kwa kutulia, kwa kujiandaa kupokea mawe na kuenjoy. Msikilizaji atasikiliza, muonaji ataona, mchezaji atacheza. Kwa kusikitika naye, unajua kuna mtu mwingine anasikiliza muziki hata kama kaa ni wa kuchangamka leo anasikitika, atasikitika. Kwa hiyo vyote vitapatikana kwenye burudani ambazo zinaenda kuachia hivi sasa. Kwa hiyo waendelee tu kunisupport na niko pamoja na sitoangusha.
Bana, mimi nikushukuru sana Misso Misondo.
Pamoja.